Kwingineko, shirika la mawasiliano ya michezo nchini KECOSO limefanyia marekebisho katiba yake katika juhudi za kuiambatanisha na sheria ya michezo. Hafla hiyo inahakikisha shirika hilo kuafikia masharti ya kisheria nchini. Marekebisho hayo yalifanyika wakati wa mkutano wa kila mwaka ulioandaliwa hii leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo.
Usimamizi wa shirika la KECOSO uliidhinisha katiba yake mpya iliyofanyiwa marekebisho ili kuhakikisha inaambatana na sheria ya michezo.
The importance of this document is that it's going to give us a leeway on how we can access, partner with other members, bring in other sports organizations or institutions, and even look for funds.
Hatua hiyo inalifanya shirika la KECOSO kuungana na mashirika mengine 15 ya michezo ambayo yamefanya mabadiliko sawia. Wasimamizi wa shirika hilo wanaamini kwamba hatua hiyo itatoa nafasi murwa kwa ustawi wa michezo na ushirikiano hapa nchini.
The first time we are going to have a document that really governs how we operate. It's been a long time coming, but the fact that we are going to have a constitution, this will really now give us a backing in how we run the daily operations here at KECOSO.
Mkutano huo wa kila mwaka pia ulitoa fursa kwa kubuniwa kwa mwongozo wa utekelezaji wa miradi ya shirika la KECOSO katika siku za usoni inayodhamiriwa kupiga jeki shughuli za michezo nchini katika sekta ya mawasiliano na kukuza ushirikiano wa kikanda.
We have already identified the venues that are going to host the games. The only game that probably will not be held in Embu is the game of golf. We are still exploring whether to have a golf tournament either in Nyeri County or in Thika. But all the other games, we have already identified the venues, and the preparations for the games are in top gear. We've been having meetings with the county government officials who have been very, very supportive towards hosting this year's games.
Mashindano ya mwaka huu ya shirika la KECOSO yataandaliwa mwezi Agosti katika kaunti ya Embu.